Katika ile hali tukaongea na mwekezaji. Mwekezaji, mbona hii miti ina mambo ya ajabu? Akasema hivi kwamba nyie endeleeni na kazi, msijaji huu msitu. Nyie nimeleta hapa kwa kazi moja, kukata miti na kulanda iwekwe kwenye magari iondoke. Tukashtuka, kwa nini anatuambia tuendelee na kazi tusijaji?
Yes, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Feti Media. Kama kawaida yetu, tunakuletea habari kuhusiana na mikasa mbalimbali ambayo vijana wenzetu ama ndugu zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni blaza ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika masuala ya utafutaji. Nikizungumzia mkasa mzito, utakwenda kumsikiliza kwa kile ambacho ameweza kukikuta. Ameweza kunigusia hapo siku ya jana, amenipigia simu, amenielezea mkasa wake kidogo. Da, ni mkasa ambao unahuzunisha, naweza nikasema. Ni mkasa ambao umo ndani yake kuna ushirikina. Bwana, utakwenda kumsikiliza yeye kama yeye kwa kile ambacho kimeweza kumkuta. Blaza, mambo vipi?
Bwana fresh.
Na imani uko poa. Mimi nakufahamu. Labda hapo kwa watazamaji wa Feti Media wangepata kukujua unafahamika kwa majina gani na pia unapiga mishe gani?
Kwa majina naitwa Abdul Asmani, napiga mishe ya useremala.
Okay, bwana Abduli, siku ya jana umeweza kunipigia simu na kunisimulia mkasa mzito ambao umeweza kukuta katika masuala ya utafutaji. Ningependa ushare na wafuatiliaji wangu wa Feti Media hapo nao wapate kujua kile ambacho kimeweza kukuta.
Yani bro, mkasa wangu mimi yani unahusu imani za kishirikina.
Ilikuwaje?
Yani nakumbuka kipindi kile nilivyokuwa naanza kazi hii ya useremala, alitokea mwekezaji akatuchukua si mafundi, alitokea Iringa. Akatuambia kwamba akija kutuchukua sisi atakavyotupeleka kule Iringa kuna msitu wake.
Msitu wa nini? Labda pengine mtazamaji anataka afahamu huo msitu unahusiana na nini?
Huo msitu ulikuwa nini? Ni wa mbao, wa miti. Ni wa miti waku. Kwa hiyo Amekuja kutuchukua sisi tukakate miti na kulanda mbao kwa huko ambazo tuzipakie zije huku Dar.
Kwamba mkate miti.
Sawa, yule mwekezaji alikuja. Alipofika Dar hapa akatupata. Sawa.
Mlikuwa wangapi?
Mafundi tulikuwepo kama watano hivi. Alitufuata na akatuambia, bwana kuna hiki na hiki na hiki. Nakumbuka na mimi katika hao mafundi watano nilimshtua mshikaji wangu nikamwambia, bwana kuna dili limeingia, kuna mwekezaji anatokea Iringa. Anahitaji sisi twende nini tukamlandie mbao tuzipakize zije huku Dar.
Wewe mkaa sita.
Tukaa sita. Sawa sawa. Safari ilipangwa. Nakumbuka Jumatatu nilikuwa naandaa vitu vyangu vizuri, nikaaga nyumbani wazazi pale. Nikawaaga freshi. Nikaa nasubiria safari ilipangwa Alhamisi. Ya Alhamisi ilipangwa safari. Siku ya Alhamisi ikafika. Lakini kabla siku ile ya Alhamisi kufika, moyo ulikuwa unasita kuondoka. Ulikuwa hutaki kabisa mimi niingie katika hiyo safari. Yaani ulikuwa unasita kabisa. Ila sikuweza jua ni nini kinachonifanya mimi nisite kuondoka. Ndio hivyo tena katika utafutaji ujue kila mtu ana njia yake. Kwa hiyo nikaona labda kwa nini moyo unasita kwenda? Ila ngoja kwa kuwa linalo na liwe, ngoja mimi niamue tu kwenda huko Iringa. Ikafika siku ya Alhamisi tukawa mafundi sita kwenye gari pamoja na yule mwekezaji, kwa hiyo tukawa saba. Tukaingia kwenye gari letu. Alikuwa na gari lake yeye. Hakuhitaji tuchukue basi wala nini. Sawa sawa. Tukaingia kwenye gari yake, ilikuwa Noah. Safari ilianza mapema tu saa 12 alfajiri. Tulianza safari kwenda huko Iringa. Katika safari nako tukakutana na changamoto mbalimbali.
Changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo wakati wa safari?
Katikati ya safari kwanza kwa na mambo yasiyoeleweka kabisa yani. Yaani hayaeleweki. Tumeanza safari vizuri. Tukafika sehemu katikati ya msitu. Yule mwenye gari anasimamisha mwekezaji. Zeni anavyosimamisha anatuambia nisubirini hapa. Naingia naenda kufuata maji ili nije kupoza gari tuondoke. Sawa. Tunamsubiria anaenda kuchota maji alikoenda alikosema yeye. Lakini alivyotuacha, kwa sababu alituacha tulienda tu kule saba, mafundi sita na yeye.
Ndani ya ile gari alipotuacha, mara tukashangaa nje kama kuna ukungu wa giza kwenye vioo.
Hapo wakati mshafika Iringa au wakati bado?
Hapo bado ni katikati ya safari.
Ndio mnakaribia.
Bado yani ni katikati ya safari, kutokana na kwamba mimi kule nilikuwa mgeni, sikupajua. Tukashangaa, mbona kuna ukungu mweusi kwenye vioo vipi? Na wakati tulivyotoka kule tulikuwa gari halina tinted kwanza. Kwa hiyo tulikuwa nini tunaona mambo ya nje. Mimi nikamshtua mwenzangu, oya wewe yale unaiona? Mwenzangu akasema ndo naishangaa haya hapa, naishangaa hapa inavyotokea vipi? Tukasema tufungue mlango tuondoke. Hapana, kwa sababu tulipofika hatupajui na hatuwezi jua tutajitatuaje pale tuondoke. Tulichofanya tukasema ngoja tumsubiri nani, mwekezaji wetu. Mwekezaji akawa amerudi. Pale tukashangaa tu mlango umefunguliwa akaingia. Akasema vipi, nimewachelewesha? Hapana. Aya sawa. Ila mimi nikataka kumuuliza yule mwekezaji, ila akasema ngoja tukausheni kwanza. Maana tunaweza tukauliza tukakosa hiyo riziki ambayo aliyotupangia twende tukaipate kule, tukafanye kazi kwenye hilo msitu wake huo yeye, tukatekate hiyo miti. Tukasema ngoja tunyamaze. Sawa, tukaondoka. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Wakati tunakaribia kufika ilianza mvua. Ila hiyo mvua nadhani si ya bure, maana yake ilikuwa inanyesha kipande chetu tu, tunachozidi kwenda ndio kinavonyesha. Tukiangalia nyuma mvua kama hamna, maana mimi nikasikia nyuma nyuma, ila huko mbele nashangaa mvua zinanyesha. Sasa hii hali inakuwaje? Nikataka kumshtua mwenzangu, lakini nikasema nisije nikawatia wasiwasi nao. Akaanza turudi turudi, tumwambie huyu aturudishe aturudishe. Akasema ngoja, kama kawaida linalo na liwe. Tukaenda sawa, tukaenda tukaenda. Nakumbuka alipaki gari pembeni ya msitu na akatuambia ndo hapa eneo lenyewe. Kulikuwa kuna msitu mkubwa, miti mirefu sana. Yaani miti mirefu kiasi cha kwamba tukiangalia tukasema sijui kama hii kazi ya kukatakata hii miti kama itaendelea. Maana yake mti mmoja ukiuangalia ukisema huu tunaweza tukachukua hata siku mbili kuukata kwa ugumu wa ile miti.
Kwa ina maana mlivyofika mkaanza na kazi.
Hapana, ni tulivyokuwa tunaiangalia tu kwa muonekano, maana sisi ni mafundi tunajua huu mti fulani ulivyo ugumu wake. Sawa sawa na mtu anapokuambia mpingo nini, mpingo huu mgumu sana kuliko miti mingine. Kama mnazi, mnazi mwepesi, mtingo ni mgumu ule. Sawa sawa, akasema ngoja. Tulivyofika, tulifika usiku ile nadhani ya saa 2. Saa 2 bro. Tulivyofika pale akasema sasa sikieni, akutuandalia mazingira ya kusema kwamba kuna vyumba. Yaani tulienda tu kwenye huo msitu tukaingia. Usiku ulivyofika pale akasema hivi, kwa kuwa usiku jamani, tuokoteni hata hizi kuni zilizokuwepo maeneo haya. Tuzichukue nini? Tuziweke hapa tuwashe moto. Sawa sawa. Tukaokota zile kuni, tukaziokota, tukawasha moto. Kwa tunaota kwa sababu kule kuna baridi sana Iringa. Iringa kuna baridi kama unavyojua, yani kuna baridi hatari. Tukawa tumewasha moto pale tunaota usiku ule tukiwa watu 7, tukawa tunaota zetu moto pale. Asubuhi yake ilivyofika tu, asubuhi na mapema, nakumbuka zililetwa chainsaw pale kwenye gari, alizitoa kwenye gari pale.
Kwa ina maana huo usiku wakati nyinyi mnaota moto yeye alikuwa wapi? Alikuwa ameondoka au mlikuwa naye pale pale?
Yeye alisemaga anatoka kidogo. Alisema anatoka, nakumbuka. Alisema anatoka kidogo ila atarudi. Si hatukujaji sana. Kwa kusema kwamba atatutelekeza, hapana, tukujaji sana kwa sababu gari tulipoipaki sio mbali sana, sio mbali sana na ule msitu.
Na alivyotoka alirudi.
Ya alivyotoka alirudi. Sasa katika kurudi ndo alirudi na hizo chainsaw mbili.
Asubuhi.
Asubuhi akatuletea pale. Akasema nahitaji kazi ianze. Sasa tukakubaliana. Tukaanza kukata ile miti. Bro, mti wa kwanza tu tunaanza kukata na chainsaw. Katika ile hali tukaongea na mwekezaji. Mwekezaji, mbona hii miti ina mambo ya ajabu? Akasema hivi kwamba nyie endeleeni na kazi, msijaji msitu. Nyie nimeleta hapa kwa kazi moja, kukata miti na kulanda iwekwe kwenye magari iondoke. Tukashtuka, kwa nini anatuambia tuendelee na kazi tusijaji? Ila ndio hivyo, kama unavyojua kule hauna ndugu.
Na yeye ndo aliwapeleka. Kwa hiyo mkizingua anaweza nini? Akawaacha, akawatelekeza, katangatanga tu. Msiwe na njia ya kuondoka. Kwa hiyo tukasema, nikamwambia mshikaji wangu ule Michael, nikamwambia Michael, si tufanye kazi. Tusijaji. Japo tumeanza kuona vitu vya ajabu ajabu hivi, ila tuombe tu. Tusijaji.